Umeonekana kwa kamera.
Huyu mzazi anakaa mwizi huyu. Ama ulikuwa mwizi kitambo?
Mimi sina simu.
Si nimeona nimeambiwa
Wewe usijali vile nililelewa.
Nasikia umesimamishwa kazi, ni ukweli?
Hapana, sijasimamishwa kazi mimi.
Lakini nasikia wafuasi wanasema unafaa kuachishwa kazi.
Wafuasi wanaweza sema, lakini hiyo si kweli.
Kama wafuasi wamekataa, wewe ukiongoza utaongoza nani?
Sijasikia kukataa kwao.
Juu unaweza
Hiyo kiti amepewa huko, hata kama ni yeye ameweka hiyo kanisa, hiyo kanisa tunafaa tuiondoe, aende mahali pengine akafanye kazi yenye imemfaa, kwa sababu yeye hawezi akawa ati yeye ndiye anatuongoza kwa mahubiri, awe kazi yake ni kuharibu boma za watu. Hiyo hata mimi nachangia aachishwe hiyo kazi.
Mzee, nikuulize swali. Kazi ya kanisa ni gani?
Kazi ya kanisa ni kurudisha familia pamoja.
Familia
Ndio itatuambia ni nani?
Haina shida kama wewe hujui, wewe kama ni kununua umenunua ukuje useme ati wewe Baba Mato.
Baba Mato ni nani?
Baba Mato wako hapa.
Nani?
Ndio huyu hapa.
Mgani?
Hai.
Maneno zenu.
Kwa nini unaruka baba yako?
Unajua baba yako.
Unaruka baba yako kwa nini?
Nataka kunipea baba
Hebu muelezee wewe.
Mato, usikane baba yako mchana. Wacha nikuambie tafadhali, usijaribu kujitelea.
Mzee, uliona nikikunua jana?
Wacha nikuambie, hata utaniinua mara 10, lakini utaremain kukua mimi ni baba yako.
Baba nani?
Yako wewe.
Hii ni cartels.
Mato. Wewe ni mtoto wangu.
Vile mnataka.
Wewe ni mtoto wangu.
Eh? Sema kweli mtasema. Ile kitu wanataka, ile kitu wanataka, Ile kitu mnataka kwa Mato.
Kweli iko hapa. Ni nini tunataka pande yako? Ama nini tunataka?
Si hiyo ndio nashindwa. Nyinyi mnaenda kuniokotea. Unaniletea huyu, unaniletea huyu.
Anatuwika hapa.
Hapana John. Hapana.
Kubali
Hapana, hapana, hapana.
Huyu John mambo yake ilienda wapi na Eliud? Si Eliud alikuwa amesema atamtwanga. Kuliendaje? Ama vile alifaint alienda akiendanga. Eliud arudi aonyeshe huyu John. Vile wanaume huwa wana solve maneno. Anajifanya hapa hivi. Aki Eliud, mimi nasikia ukuje tu unitwangie huyu John vizuri na vile ulikuwa unahubiri. Naona ni kama hasira yako tu ukishika tu huyu John poa. Haezi ongea hii ujinga akanaongea hapa hivi, anaongelesha Mato. Ameshindwa na yake huko hivyo. Sasa anakuja kuingilia maneno yenye hata imuhusu. Hebu mniambie, Eliud aliendea wapi? Eliud ndio anafaa deal na huyu John vizuri.
Hapa ndio wakusikize ndio ati wewe ni mhubiri.
Wewe sikia ulikuwa unanisikiza. Jaribu mzee. Nilikwambia hapa utarudi mahali umetoka. Ile pesa umelipwa inakutosha.
Huyu hata ananuka mkojo ya senge. Hawezi akawa sima.
Ati ananuka mkojo ya nini? Ai, wanaume mko na maneno. Ananuka mkojo na amekaa katikati yenu. Kwani wamemuokotea wapi huko? Eh? John, sungeacha hata baba yako aenda aoge ndio at least umlete. Sikia ananuka mkojo wa senge.
Wanasema huyu anasema wewe ni Baba Mato, huyu anasema ni mimi Baba Mato.
Wewe mzee Kwani nyinyi mnataka kwangu?
Prove wewe ndio Baba Mato.
Sasa kitu ya kwanza, wewe mzee, haufai kukua ati unafunza mtoto wako mambo ile hafai, unavaa kumlea
Kwani nakuwa lawyer? Mimi nimekuwa lawyer ama nimekuwa?
Sasa ukianza kumuonyesha ati vita ni kuonyeshana
Kudanganya vile iendangi for long kabla hujashikwa. Sasa huyu mzee tena ndio mwenye mmoja huyo ndiye amekuja hapo kukaa hapo kama Baba Mato. Ndio mmoja tena aka anaongelesha huyo the real Baba Mato ya kwamba wewe hufai kuonyesha mtoto wako kupigana kila wakati. Yaani anamwambia hufai kuonyesha Mato kupigana kila wakati. Na ndio anasema yeye ndio Baba Mato. Sasa Mnaona kuna kitu inachanganyisha hapo hivyo.
Mzae anaongea.
Ni kuonyeshana si mtoto wako.
Kidogo tu.
Mimi ndio nimemlea na nimemwonyesha mambo ya vita, akae kando. Akue kama mtoto mzuri.
Mambo ya nini? Vita ya nini?
So unaona tena amekuja akagundua ya kwamba ulimi imeteleza kuongea mbaya. Sasa he's trying to correct but it's not making sense. Ati mimi ndio ushasema ufai kuonyesha mtoto wako vita, alafu tena unarudi kusema mimi ndio nilimfunza nikamwambia maneno ya vita asikuwa anapigana. Sasa what's that? Eh? Kudanganya, nakwambia kama wewe si mtu wa kudanganya, huwezi danganya for long before wakugundue.
Washirika wako wapi leo? Washirika wako wapi? Washirika wako
kanisani hapa.
Mary ako wapi?
Mary na Chelsea kwa maombi.
Mary na Maombi gani?
Kwa maombi.
Maombi gani? Maombi gani?
Pastor Jeremiah, na si ulikuwa umesema hujui mahali penye wako. Tena umejuaje wako kwa maombi? Yaani kweli kabisa hao wamama wote wawili wamekuja kwako, umewapangia mahali. Ukiingia hapo ulisema wewe hujawaona. Saa hii unakubali wako kwa maombi. Hiyo maombi yenye wako ni ya kupata mimba. Eh? Ndio maombi yenye wako. Takuramba.
Hiyo meno utatoa uweke kwa kikombe wewe.
Mzee, nauliza.
Hiyo meno utatoa uweke kwa kikombe.
Nauliza mzee huyu.
Unachukia baba yako
Wewe mzee ni
Utoe hiyo meno uweke kwa kikombe.
Baba Mato.
Kwa kikombe.
Kutoka wapi?
Na sirudii tena.
Urudi.
Na nimekwambia mheshimu.
Sasa kama umeambiwa mimi niko na kitu,
Unaniona?
Kitu. Yeah?
Kama umeambiwa mimi
Kama kweli umekuja kutetea mtoto wako, umeletwa hapo ya kwamba mtoto wako ni Mato, umekuja kumtetea. Unaweza tetea ule mtu amenyang'anya mtoto wako bibi? Kwa sababu mi naona hapo ule mtu mwenye umekuja kutetea ni pastor na huyo John ndio wenye wamekuleta. Sioni kama Baba Mato anaweza kuja hapa aanze kuambia Mato, na anajua vizuri sana Mato amenyang'anywa bibi na pastor, aanze kusema unafaa uheshimu mhubiri. Wewe ni mzazi gani wewe? Kikulacho kinguoni mwako.
Hata mwenye analeta shida mingi hapa ni huyu.
Acha ndio nao sasa.
Mzee. Ah! Yaani mjinga.
Nakataa mambo ya Mungu na ukweli.
Tuna kitu sisi.
Mzee anatoa nje hii.
Mzee enda. Tulieni. Tulieni, tulieni.
Ni mzee.
Mzee, acha kuleta hii mambo yote.
Unashika mimi aje.
Mzee, wewe umekuja biashara hapa. Wewe mzee usiniletee mimi.
Acheni hiyo maneno.
Wewe.
Achana mzae.
Wewe mzee umemlipa kuja haribu.
Acha hiyo maneno.
Tulieni.
Tena ile kitu mnataka mtapata.
Mimi naita
Badia.
Wewe ndio unaleta huku hii zote hapa.
Hata unafaa kutolewa nje.
Nini analeta hii vurugu yote hapa? Juu imelipwa.
Mzee atoke nje.
Achana mzee. Achana.
Mzee hata wewe. Mzee
Tulieni. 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 Kabla mniue.
Mimi ndio nimekuzaa na nimekulea. Halafu unakuja na baba mwingine hapa.
Vizuri huyu.
Wale amelipwa ngapi?
Tulieni, tulieni.
Huyu mzee ndiye anaharibu mambo hapa.
Kwa nini mnataka tu? Nataka kunimaliza mimi. Hapana mzee Badia, wewe utatoka nje. Tena mzee. Nataka kumuimbia.
Naambiwa nini?
Jana jana. Wewe mzee.
Wanatoroka. Lakini sio hao walikuwa wanakulingia kwamba tunaolewa wazuri, leo mikono iko juu.
Umeitwa baba au mzazi kwa sababu Mungu amekuruzuku kupata watoto, lakini wengi wetu tumejisahau na kughafilika kuchukua masuhulia yetu kwa watoto wetu. Kisa na sababu umemtaliki mamake. Ila nitakwambia kitu kimoja, unapomtaliki mama, basi usimtaliki mtoto wako. Kumbuka mtoto yuko kwenye majukumu yako na sio mama.
Huyu mzee ndiye anaharibu mambo hapa.
Kwa nini mnataka tu? Nataka kunimaliza mimi. Hapana mzee Badia, wewe utatoka hivi.
Mimi sitaki bibi, sina haja na bibi mimi.
Una haja na bibi? Wewe mwenyewe unakataa bibi yako na bibi yenyewe.
Wewe mzee unaleta maneno hujui.
Unaweza kuniletea bibi wengine hapo anakaa.
Hadi sasa hiyo ni mhubiri. Mhubiri aina gani? Uniletea bibi.
Sawa chana.
Hapana.
Hauna simu wewe?
Hapana.
Ako na simu.
Mimi sijui.
Hakuna simu wewe.
Ako na simu.
Hakuna simu. Toa.
Ako na simu.
Mzee ulisoma wewe?
Unataka kunisomesha?
Sasa wewe ni maswali gani namuuliza?
Unauliza kama nilisoma, nimefika hiyo miaka yote kama sijasoma.
Unaweza jua kuandika na hii?
Anaweza anatumia simu kama hii akaanza kujua kuandika.
Swali ni umeulizwa.
Simu hamjaniuliza. Nikamwambia hakuna simu, hana simu.
Anaga simu.
Na Kenya ananipigiaga nayo, ananipigiaga na nini?
Mkiwa na
Umesema hana.
Mimi nimesema hana. Wewe sikiaga vizuri sana.
Unatoka.
Sikiaga vizuri sana.
Sema nini?
Mimi nimesema ako na simu. Wewe mimi. Ai.
Wewe ulikuwa unajua uko na simu?
Eh?
Okay, acha. Wewe ulikuwa unajua uko na simu wewe? Cheka fara hapa. Wewe ulikuwa unajua uko na simu wewe?
Simu niko nayo.
Ulikuwa umesemaje?
Najuaje kama nyinyi ni madingo?
Wewe ulikuwa
Ujui dingo ni nini? Na umefikisha hiyo miaka yote.
Ni siri yake, ukimuuliza kama ako na simu, si aseme hana simu. Unajua ni nani?
Hii simu yako iko na nini mzee?
Kuna pesa.
Ni nini unaficha hapa ndio maana?
Simu ni pesa unaficha ama ni nini?
Kuna nini uko nayo?
Simu ni yake, wacha kumuuliza.
Simu yangu, hiyo ni masiri zangu.
Unakubali tukusanitize?
Hebu nielezee kinagaubaga kunisanitize ni nini?
Kufungua hii simu, tuangalie message zako zote, tuangalie WhatsApp yako yote, tuangalie watu wote ambao unaongea na wao.
Hiyo ni siri yangu.
Haya, kidogo tu mzee, tuweke password. Tuweke password tuone kenye iko kwa hiyo simu.
Haya. Wewe baba Badia, hebu ondokea kwanza.
Mimi naita baba Badia.
Ndio.
Badia ni nini?
Kitu haeleweki.
Kama wewe.
Kwani kitu haeleweki?
Wewe ulijulia hapo kwa Mato. Juu unasema hamumjui.
Juu brother Mary amekuja na baba. Na baba ya Mato mwenye alileta mali.
Kati ya huyu na huyu nani anaweza jua babake?
Pia John anafaa kujua baba ya huyu juu.
Yeah?
Anamjua juu aliletewa mali.
Nani?
Si John.
Ametoa nani?
Si wewe ulipeleka mali kwa kina Mary?
Tukiwa na mzai.
Gani pastor? Si mimi nafikiri hiyo mali ndio Mary alikuwa anasema hakuna mali mlileta. Tena saa hii imegeuka, walileta mali kwa huyo mtu wenu mmeleta. Pastor, The things you are doing. Haki wewe ndio utakuwa kuni ya kuchoma wale wabaya kama sisi. Ngoja tu. Sahi, you don't know what Mato is going through. Wewe unaongea ukicheka juu ulikuwa unachezea bibi yake. That man is stressed. We kwako ni furaha kwa sababu uko na wengine wa kukusupport. Ha? Ngoja kitakuramba pole pole tu.
Uko na haja na
Wewe uko na haja na
Mimi niko na haja na mtoto wangu.
Haya. Na wewe uko na haja na nini?
Mimi ni kusingiziwa tu mnanizingizia.
Na kama unasingiziwa ni nini? Why do you keep on coming back? Huh? Wewe umeenda mahali wamekusingizia maneno. Why do you keep on coming? Kusingiziwa zaidi. Kwa sababu unajua you are guilty na unakuja kuhakikisha ya kwamba, yani wewe uko kama ule mchawi mwenye anaroga usiku, anakuja na kuroga usiku mzima ulali. Alafu asubuhi ndio wa kwanza, ndio mgeni wa kwanza kuja kwa mlango yako kukuuliza vile umelala. Unaendeleaje? Unakuja hapo hivyo, yani kusikia wengine wanasemaje juu yangu. Your days are coming. I'm telling you, my friend, your days are numbered.
Nataka mtoto wangu.
Nifanye nini?
Ama huyo aeleweki akae kando.
Nifanye nini?
Ile kazi nimefanya kubwa ya kukuzaa na kukulea, anakuja sasa kukula mali ati peke yake.
Huyu msichana ati niko na mali, mimi nakuletea mali.
Huyu mtu mwenye alileta huyu mzee mwenye anajifanya hapo baba ya Mato alimwambia kwamba Mato anataka kuoleka, wanataka kuleta mahari. Unafikiria Mato ni Muhindi mwenye atatolewa mahari? Juu mimi nasikia Wahindi wanawake ndio hutoa mahari kwa wanaume. Ndio sasa umekuja kudai mahari kama kenye kiko kwa Mama Kush. We na we pia umekuja hapo kudai mali ya mtoto wako. Yaani tu pesa tudogo tu tunafanya unasema uongo paka wewe mwenyewe ukikaa chini unasema my God, what am I doing? Na watu, hii ndio nilikuwa nawaambia jana, ile ushetani umeingia wa Kenya. Mimi sijui tutajitoaje because it's serious. Hii sijui ni nani atatuombea.
Mimi nimemzaa na nimemlea mpaka mahali amefika hapo. Alafu sasa ananiletea taka.
Hapa, shika hapa. Weka password.
Jana niliongea na dada ya huyu.
Dada ya huyu? Na mbona sioni hapa?
Iko Hapana.
Delete. Sioni kwa call logs. Sio inasema start.
Labda niliandika nini?
Hebu niweke anti delete code 1 tafadhali.
Huyu mzee anakaa tu tule tuzee tunakaanga pale sokoni tukibangaisha. Yani amengoja tu aone ni nini inaweza tokea leo ili nikule. Tukikula kula miraa hapo hivyo. Akipata kitu yani they are so desperate. Hata mtu akiwaambia enda uamshe hiyo maiti utembeshe, atatembesha. Ndio sasa wameenda wametafuta, wameleta hapo. Na kwanza vile vile naangalia huyu mzee anafanana na John. Lazima ni relative ya John huyu mzee. Na yeye pia anaonekana tabia zake na za John zinalingana. Ndio sababu John amemchagua. Sababu kama tu ni mzee wa heshima, hata John akimwendea hawezi kubali kuja kusema uongo. Inaonekana tabia zao birds of the same feather blows together.
Huyu mzee pia mambo yake si straight, ndio sababu amekubali kukuja kwa vitu kama hizi.
Kitu kama hiyo.
Bali unamdirect John.
Simu yake ni yake. Mimi hata simu zake sijai guza simu yake.
John, wewe una direct mzai.
Na wewe unyamaza nikiongea hata
Ati simu yake ni yake, wewe hata uguzangi hiyo simu, unakuanga wapi na huyu mzee? Eh? Ama unaongea nini? Which means unajua huyu mzee vizuri sana, ni mtu mnakaa karibu. Juu vile unaongea ni ulimi kiteleza ndio inatuambia ya kwamba unadanganya. Wewe huguzangi simu ya huyo mzee. Eh? Which means mnakaa pamoja, ni mzee mwenye unaelewa vizuri. Na kwanza hata sielewi mbona uletee Mato a parent. Wewe unaingilia wapi? Hata ingekuwa maybe Mary aende aseme mimi huyu mzee ndio mwenye Mato aliniintroduce kwake, wewe unaingilia wapi? Mimi hata brother yangu ama sister yangu hafai kuja kuongea maneno ya familia penye nimeoleka. Ungeacha Mary ndiye angekuja na huyu mzee mwenye mmeleta huyu, mambo yangeeleweka. Lakini wewe yani tu immediately ulifika hapo hivyo mzee akijiintroduce, unajua tu bas hii ni uongo, kwa sababu huhusiki popote.
Kuongeleza wewe. Venye unakaa na baba yako juu unamdharau, mimi nitakufinyia saa hii ukianza kuniletea mambo ya Sasa wewe ni nini kwangu?
Kitu ya kwanza mimi sikujui. Unawezana. Unawezana.
Nakuuliza wewe ni nini kwangu?
Unawezana. Ongea vile unaulizwa. Unawezana na mimi.
Na nani? Mimi nikurudishie swali zenye unauliza za ujinga hivyo.
Unaweza nifinyia mimi? Unaweza nifinyia? Shut up.
Nikuuliza unauliza.
Wewe usaulize ile maswali unaulizwa.
Wewe nyamaziza hiyo mdomo yako.
Hebu muulize.
Mimi siongea na mwenye anaongea na yeye. Sawa?
Simuulize muulize.
Na uache kuruka mbele ya nini ya ndalama hapa.
Na watu wasipeane heshima moja kwa mwingine, yako utafikiwa uongee venye unataka.
Ongea yote mpaka umalize hata kesho.
Hakuna faida yoyote utakayopata baada ya kufitinisha watu, baada ya kutetanisha watu, baada ya kuumiza watu, bali unajitengenezea wewe karma ya wewe kuumizwa. Maana Waswahili wanakwambia malipo ni hapa hapa duniani. Ukiona mwenzako anyolewa na chako kitie maji.
Ulijuaje kwao?
Kwa mimi sinajua. Si huyu ameoa sister yangu. Nikose kujua kwa aje.
Lakini wanasema wewe si brother Mary.
Huyu kila kitu ni kudanganya na danganya.
Wewe brother Mary.
Huyu hawezi eleweka hata kuongea. Unaona anakataa hata baba yake.
Anaruka kila kitu.
Yeah?
Hatuwezi muelewa huyu.
Haya, kwa hiyo simu yako ni nini tunaweza pata kama evidence kuonyesha kwamba wewe ni baba Mato?
Iko nini? Iko picha, iko certificate. Kuna picha tulipigwa na wewe. Mzae, kuna picha tulipigwa na wewe. Kawa ni babangu. Eh?
Hata kuna ile
Goja.
Kuna hiyo umepigwa ukiwa mtoto ndio iko hapo kwa nini? Kwa face.
kwa nini? Pesa gani?
Si hiyo simu.
Wallpaper.
Eh.
Wallpaper ya simu.
Si ndio?
Eh.
Mkana hapa.
Eh?
Na anamkana hapa na anajua kila kitu. Mnaenda kununua baba badia huko.
Kitu Stano umesahau leo, ungechukua mzee umpeleke mahali vile ulikuwa unafanya ile siku ya Josephine na Mary, uulize huyu mzee majina zote za Mato anaitwa nani, alisomea shule gani, eh? Umuulize tuswali tudogo tudogo, then urudi uchukue Mato umpeleke hapo, umuulize majina zake zote ni nini. Ni sisi tu viewers tuone, then we will give you the answer. Huyu mzee hata hakuna haja ya kuangalia simu yake, utu tu swali tu, unaona kama uko hivyo kwa Mama Kush vile alileta kale kamama ati kanaitwa nani, Ati kanasema yeye ndio baba mama Mwikali. Aliulizwa tu swali moja, Mwikali anaitwaje majina zote? Hakuwa na cha kusema. Ndio huyu mbaba pia ungemuuliza the same same question, Mato anaitwaje? Majina zake zote.
Na hata umuulize kuna kajina tu kenye wanapeananga mtoto kenye tu wazazi ndio wanakajua, alafu uite Mato pia aseme hiyo jina. Kisha Mato atoe kitambulisho yake na yeye pia atoe kitambulisho yake, tuone majina, the surnames.
Nasikia mwanaume anaenda hivyo tu, unatoka tu hata kani unaenda nchi nyingine unasaulika, ni kweli. Eh? Juu saa hii wazazi wangu wao, hata wazazi wangu wao wako karibu kuchizia.
Usikubali kuachilia ulichokibeba kwa sababu ya changamoto unazopatana nazo kwenye maisha. Siku zinapita, miezi inapita, miaka inapita, hata changamoto nazo zitapita pia.
Mara mingi anakaa kwa kanisa na alitoa mimba huko
kwa kanisa.
Mnanisumbua na mnanikula kichwa. Mimi mnanikula kichwa. Niambieni ukweli mnataka nini?
Ueleweki.
Mimi Mato niko na stress. Na niko na stress na niko stress, stress, stress. John, unataka nini?
Wewe ni stress umejiletea.
Nikuuliza mimi ni kitu gani nataka kwako?
Jifunze sana kukubali na kukataliwa. Sio kila mmoja atakuwa upande wako na sio kila mmoja atakukataa. Endapo ukakataliwa ikawa heri kwako, na waweza ukakubaliwa ikawa shari kwako.
Hii simu iko na nini na nini?
Iko mpaka na picha.
Picha hii mzae, ona. Siangalia anasema tu picha ni nini? Doli.
Picha ziko wapi?
Picha iko?
Picha ziko hapo.
Picha unasema ni gani?
Picha ziko hapo.
Nini na nini?
Iko na picha na iko mpaka na madishi. Iko mpaka na ndugu yake na dada yake. Alafu sasa iko mpaka na picha ya mama yenu.